Karibu Tuzo Online.
Wa Afrika. Kwa hiyo tumekuwa ni sehemu ya watu ambao tumefurahia kuona mchezo wa leo. Kikubwa zaidi ukiachilia mbali kwamba tuko kwenye dabi, nimeenjoy zaidi kuona ari ya mashabiki wa timu zote mbili. Ilikuwa ni ari ambayo inaonyesha kwamba mashabiki wetu wamepevuka kiasi gani.
Ndio.
Yeah.
Performance ya Simba umeionaje ile?
No, no comment. Kwa Simba no comment.
Okay.
Yeah.
Kabla ya mchezo wapo watu ambao walionyesha doubt kwa Ali Salum, golikipa wa Simba. Wewe umemwonaje Ali Salum?
I wouldn't say kwa Ali Salim. Mimi nazungumza kuhusu timu nyingi. Unajua kuna shida kidogo ya kuamini vijana kwenye timu, na karibuni nilizungumza, sisi tuna kijana anaitwa Cyprian Kachwele, tunaye, lakini pia kuna nafikiri Yanga wanaye Mzinze, Simba bado mchezaji wao yule Mohamed sijui, Mtibwa wao wanatumia vijana. Ikifika muda wa kuamini hawa vijana, tuwaamini tu, tuwape nafasi kwa sababu ndo future inayokuja. Ukiangalia timu zetu nyingi za ligi kuu average wachezaji ni miaka 26 kuendelea. Huyu mtu kwa kumpima tu haraka haraka, maana yake ana pengine misimu mingine mitatu au minne ya kucheza au miwili kama ataendelea kuwa kwenye fomu. Baada ya hapo ni kina nani wanakuja kucheza? Na ndio maana unaona sisi Azam FC wachezaji wetu wengi wa timu ya vijana wanasogea, na hao huko wengine kama wakipata nafasi ya kuwapa nafasi vijana watoe fursa. Hali amecheza vizuri sana leo.
Unafikiri dabi leo imenogeshwa na nini hasa?
Kwa timu zote mbili zilikuwa zimeingia zikiwa kwenye fomu nzuri. Nafikiri ndio kitu pekee ambacho tumekiona kwenye mechi ya leo. Lakini kwangu mimi bado nabaki na vibe ya mashabiki, ilikuwa on fire sana.
Umeona wapinzani wenu wa nusu finali, neno lako kwao?
Simba wanaweza wakawa wameshinda mbele ya Yanga leo, lakini wanajua wakikutana na Azam FC wanakutana na timu ya aina gani. Hii timu ya leo wabadilishe wao kipa, waweke kipa wao wanamtaka aishi, wapange beki yao wanaoitaka, wapange midfielder yao iliyokamilika wanaoitaka na striker yao. Ninachowakumbusha ni kwamba bado Dube yupo na tuna timu nzuri kuliko wao. Tutakutana na Ngwanda sijaona. Na wapanga. Mimi nitawapanga.
Uogopi?
Mimi sijawahi kuhofia kukutana na Simba. Mimi binafsi kama Azam FC hajawahi kuhofia kukutana na Simba kwa sababu kwenye timu ambazo zina wakati mzuri na Simba kwenye msimu huu ni sisi. Sisi tumechukua pointi 4 kwao. Wao wamevuna alama moja peke yake. Maana yake wanaweza kuwa na timu nzuri, wana timu nzuri, lakini wanakutana na timu ya aina gani? Kwa hiyo timu nyingine zimegoma kuchukua ushauri wetu. Sisi dawa ya Simba tunayo, wamekataa tuwape. Lakini tuna uhakika kwamba kwa performance ya Simba leo na kwa aina ya timu ambayo tuko nayo, tukikutana kwenye nusu finali itakuwa ni mechi nzuri ya kuona.
Under 17 kwa kumalizia, una neno gani la kumwambia rafiki yako ALIKAMWE?
Mimi sitamwambia kitu ALIKAMWE mpaka aniambie kinyume cha kukanda ni nini. ALIKAMWE akinijibu kinyume cha kukanda ni nini, ndo na mimi nitamwongea. Yes?
Performance ya Kibu Denis unaizungumziaje kwenye mchezo wa leo?
Ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Amekuwa na performance nzuri. Kwangu ni mchezaji mzuri.
Una comment gani kwa baadhi ya mashabiki baada ya mchezaji kutoka kwenye fomu kwa mechi kadhaa, ina maneno mengi, lakini naamini leo wana Simba wengi huenda wakaondoka na jina la Kibu leo?
Hiyo ni tabia ambayo ipo. Hiyo ni tabia ambayo ipo. Na sio hiyo tu. Mashabiki wetu wengi huwa hawashangilii wakati mchezo unaendelea. Ukiwa unashangilia manake unawaboost 11 waliokuwa uwanjani ili kufanya kitu kizuri, sio? Lakini kama leo niliona baada ya kufunga goli la kwanza mashabiki wa Yanga wote wakatulizana, baadaye wakaja wakafunga goli la pili wakapoa kabisa. Huu ni utamaduni wa kuacha. Timu inahitaji hamasa kwa dakika zote 90, huwezi kujua kinachokuja hapo mbele. Kwa hiyo hata kwa mashabiki wa Simba vile ambavyo walivyozungumza juu ya timu yao, wanahitaji kuendelea kujifunza kutunza akiba ya maneno. Waswahili wanasema usinene ukamara. Mimi na uhakika nikutana na Simba Mtwara, watanionyesha walipoiweka.
Utakutana nayo? Eh? Utaonyesha?
Watanionyesha walipoiweka.